Kujifunza hekima ya Mungu. Amina. Tutaenda kuangalia hapa tujue kwanza hekima ni nini. Amen. Hekima ni roho yenye uweza uliobeba taarifa sahihi juu ya jambo fulani. Amen. Roho yenye uweza iliyobeba taarifa sahihi juu ya jambo fulani. Roho ya namna hii hufanya kazi kwa wakati maalum. Inategemea wakati gani ile hekima yako inatakiwa itumike pale. Amen. Amen kanisa. Lakini pia hekima ipo pia ya kiungu katika ujuzi, ustadi, katika sanaa, katika kuishi maisha ya kimungu. Kuna hekima tunatakiwa tuwe nayo. Amina kanisa. Amina wana wa Mungu. Tunazungumzia nini? Hekima. Hekima tunaipata sana katika kumcha Bwana. Amina. Amen kanisa.
Amina. Amen.
Ukimcha Bwana kisawasawa utapata hekima. Ile hekima ya kiungu itakuwa ndani yako. Amina. Kwa hiyo tunashauriwa sana ili tuwe na hekima, tujue kuenenda mbele za watu ama kuenenda kwa wakati ule tunataka tufanye nini?
Amen.
Tunataka tumche Bwana. Maana ukimcha Bwana unapata nini? Maarifa. Yaani ukienenda kwa ukamilifu, Mungu anaweka akiba ya hekima ndani yako. Amina. Yaani ukiwa mkamilifu, ukiambiwa fanya hivi unafanya, fanya hivi.
Amina.
Kwa hiyo kuna hekima itakuwa ndani yako. Hata mtu akikutazama aseme huyu kweli huyu ameokoka. Amina kanisa. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe sana nini?
Amen.
Hekima. Huwezi kuniambia kama wewe unamcha Bwana, unampenda Mungu, umekamilika afu unamdharau mzazi. Amina. Yaani ukimdharau Mungu, kwanza Biblia imesema ukimheshimu mzazi utapata heri na miaka mingi duniani.
Amen.
Amina. Ili uonekane umeokoka vizuri, inabidi ukae vizuri na familia, ukae vizuri na baba na mama na watu wanaokulea tofauti na wazazi wako.
Amen.
Amina kanisa.
Amen.
Yaani inapendeza kuonekana huyu yuko vizuri na mama yake, wako vizuri, yaani kuna mvuto fulani, lakini kuonekana mama yako unamjibu jibu tu, baba yako unamjibu tu, haijalishi hata baba yako kama mlevi, huyo ndo Mungu aliona anafaa awe baba yako. Amina. Amina kanisa.
Amen.
Yaani vyovyote vile alivyo Mungu ndo aliona anastahili awe mzazi wako.
Amen.
Amina kanisa.
Amina.
Inawezekana kesho ukatamani labda mimi niko baba yangu yuko fulani, ndio Mungu hakutaka. Alikuchagua kwenye familia hiyo kwa sababu. Sasa wewe umepata neema ya wokovu. Hebu simama na wokovu wako vizuri, wale pia wafanye nini? Wakufuate. Haleluya kanisa. Kwa hiyo unasema, unaambiwa kwamba ili uweze kumcha Bwana sawa, ili uwe na mvuto, uwe na hekima, ndio ukae na wazazi vizuri.
Amen.
Amina kanisa.
Amen.
Haijalishi anaonekanaje, wewe shuka mpaka mwisho. Kwa sababu kama angekuwa mbaya angeweza hata kukunyonga kipindi anakuzaa. Amina. Amina kanisa.
Amen.
Kwa hivyo hivyo alivyo, muombee Mungu atampitisha hayo mapito ambayo anapita nayo.
Amen.
Tunakutana na changamoto nyingi, wazazi wana mambo mengi, lakini haijalishi ndio mzazi wako. Amina. Ndio amekulea hata ukaonekana hivyo leo mtumishi na tunakuona hapa.
Amina.
Amen kanisa.